Ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa mwezi wa mfungo sita unatuaga, bado Mtume anabakia katika nyoyo zetu, bado Mtume sallallahu alayhi wasallam atabakia kuelezwa na kusifiwa na kuadhimishwa katika nyoyo zetu. Bado Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atabakia kwamba ni qaidul ghurri almayamin wa habibul mu'minin. Tuendelee katika kuogelea katika yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kutufunza na kututoa katika kiza kutupeleka katika nuru. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Ikiwa kazi ya shetani na mataghuti wenzake ni kuwatoa watu kutoka katika nuru kuwapeleka kwenye kiza, lakini kazi ya Allah na mtume wake ni kutuleta kutoka katika kiza na kutupeleka katika nuru. Nuru hii ni tabia alizotufundisha Mtume, ni tauhidi aliyotusomesha Mtume, ni jisrun baina alkhaliqi wa khalqihi alladhi banahu Rasulullah, ni daraja linalounganisha kati ya mja na Mola wake. Daraja lenyewe mjenzi wake ni Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana alipatiliza haraka haraka, lamma hajara min Makkah almukarramati ila almadinati almunawwara, awwalu ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an bana masjidahu sharif. Kitu cha kwanza alichokifanya Bwana Mtume Muhammad ni kujenga msikiti, liyarbita silatan baina al-abdi wa rabbih. Kujenga kwake msikiti, lengo kubwa kuwe na mawasiliano kati ya mja na Mola wake azza wa jalla. Nanyi ndugu Waislamu, sura min suwari khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam, picha miongoni mwa picha za tabia na akhlaqi za Mtume. Hichi kipande cha leo ambacho tunaaga nacho mwezi wa mfungo sita, ikiwa ni Ijumaa yetu ya mwisho, kinamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika qimma ya khuluq. Miongoni mwazo alimsifu mmoja miongoni mwa masahaba wake, akamwambia inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, hakika wewe mtu huyu bwana akiitwa Ashajju Abdul Qais, hakika yako wewe una tabia mbili, una mambo mawili, una vitu viwili ambavyo anavipenda Allah na mtume wake. Hivi vitu viwili vinawezekana vikawa jibilla kwako, yani zikawa ni maumbile, lakini pia vitu viwili hivi inawezekana ikawa si maumbile kwako, ni tabia zenye kusomwa kama vile unavyokwenda kusoma fiqh na hadith na sira na mathematics. Kwa sababu katika akhlaq kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia miongoni mwa akhlaq ni maumbile yao. Huyu mtu ni mtu wa haya, haya kazaliwa nayo. Huyu mtu ni mkarimu, ukarimu kazaliwa nao. Huyu mtu ni shujaa, ushujaa uko ndani ya damu yake. Lakini pia mtu anaweza akazipata hizi tabia kwa kuzisoma na kujibidiisha. Alikuwa bakhili, lakini sasa amekuwa mkarimu. Alikuwa mwoga, lakini sasa amekuwa shujaa. Alikuwa si mpole, lakini amefanya fanya mpaka sasa amekuwa mpole. Zinaweza tabia zikachumwa, yani zikatafutwa kama unavyotafuta hela. Mimi natafuta tabia ya ushujaa, mimi natafuta pambo la ukarimu, mimi natafuta nami niwe mwingi wa subra na uvumilivu. Tabia zinakuwa hivyo, zipo za kuchumwa, lakini pia zipo za kuumbwa nazo na kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala kama gift. Huyu bwana aliyekuja kwa Mtume, Mtume baada ya kumtizama harakati zake na tasarufati zake akamwambia, inna fika khaslataini, wewe una vitu viwili, mambo mawili, tabia mbili, yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu, anazipenda sana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fama huma hatani alkhaslatani, ni zipi tabia mbili hizo? Alhilmu wal ana. Moja ni tabia inayoitwa alhilmu, mbili ni tabia inayoitwa alanatu. Nini maana ya alhilmu? Alimamu Nawawi, mmoja katika wanachuoni wetu washereheshaji wakubwa wa hadithi za Bwana Mtume, anasema alhilmu huwa alaqlu. Alhilmu maana yake ni akili, lakini akili ndiyo masdar, ndiyo transformer ya kitu kinachozaa alhilmu. Chochote kitakachotoka katika akhlaqi zenye kufungamana na kitu kinachoitwa alhilmu, masdaruhu alaql. Wakaendelea kusherehesha wanachuoni, wanasema huwa sabru ala jahalati aljahilin, fa idha raaita shakhsan yasbiru ala jahli aljahilin fa'lam annahu halimun. Subra juu ya ujinga wa wajinga. Ukimwona mtu anasubiri, anavumilia ujinga wa wajinga wakati anaweza akauondoa, fahamu huyo mtu ana sifa ya alhilmu. Kwa hiyo hilmu maana yake pana huwa kadhmul ghaib, ni mtu kuweza kuzuia hasira zake, wa huwa yaqdiru wa yastati'u an yunafidha, hasira zile anaweza akaakti na kureact. Yani unavyomfanya mtu ya ujinga na mabaya, anaweza akakupa kilo kilo mbili, anaweza akakupa mara mara 10. Kile unachomfanyia anaweza akakurudisha zaidi ya kile, lakini anavumilia, anakutizama. Huyu anaitwa nani? Halim. Na ndo sifa ya mitume. Inna Ibrahima la awwahun halim, baba yetu huyo Ibrahim alladhi sammana almuslimin. Na hii ilikuwa tabia ya mtume, asabru ala jahalati aljahilin, kadhmu alghaib, kuzuia hasira, kuficha hasira zake. Alhalim. Walanatu, na maana ya ana, maana atathabutu wa adamu alajala, mtu kuthibitisha jambo na kutokuwa na haraka katika mambo. Ukimwona mtu ana tabia hizi, linalokuja tu anathibitisha kwanza, anahakikisha kwanza, kisha hana haraka. Hii inaitwa al-anat, maana yake upole, arifq. Wallahu rafiqun yuhibbu rifq, Mwenyezi Mungu ni mpole, anapenda upole. Anasema alajalatu min ash-shaytan wat-ta'anni min Allah, upole unatoka kwa Allah, lakini haraka haraka inatoka kwa shetani. Mu'min anapokuwa na sifa ya alhilmu wal ana, akumbuke kwamba ana khaslatani yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, ana mambo mawili anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia aongeze na kitu kingine, alhikma, ambacho upole ataupeleka pahala pa upole na ukali ataupeleka pahala pa ukali, lakini jullu hayati hii ni mtu halimu. Na hivi ndivyo alivyokuwa kiumbe huyu bwana Mtume Muhammad, ashrafu khalqillah. Anas ibn Malik anasimulia, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamshi wa qad irtada labisa ridaahu au burdah min al-Yaman min Najran. Mtume amevaa burda, yani kishali, amevaa katika shingo yake, Amevaa katika kichwa chake mwenyewe, anatembea zake. Faadrakahu a'rabiyun, Mtume akakutana na bedui. Faqala al-a'rabi lin-nabi a'tini min mali llahi alladhi a'tak. Bedui alipomwona Mtume akamwambia, nipe mali alizokupa Mwenyezi Mungu, nipe pesa, lete hela. Na lugha ya kibedui ni lugha ngumu, ni lugha ambayo haina introduction, ni lugha inarakaka, ni lugha ghalili, nzito. Angalia na vitendo vyake. Wakati anamuomba Mtume hela, akamkamata lile shali lake alilojiviringa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shingo yake, akalikamata, anasema fajadhaba an-nabiyyu jadhbatan qawiya, akamvuta bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na shali lile mvuto mkubwa, mpaka ule mvuto ukaacha athari katika shingo ya Mtume. Burda ghalidha, jadhba qawiya, hatta atharat fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka ukaacha athari katika ngozi ya Mtume. Huko anamwambia atini min malillah. Hivi ndivyo watu wanavyoomba hela hivi. Jiweke wewe pahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku leo Ijumaa, watu wengi hupita katika baadhi ya majumba au maduka wakaomba, wakasema sadaka. Anakuja mtu from nowhere anakuambia sadaka, lakini huko amekukunja au amekukwida kama tunavyosema, anakuambia toa hela. Sitaki kutasawar kitakachotokea hapo ni nini. Nimekuachia jibu hilo ufikirie mwenyewe. Najua patakuwa hapatoshi, au kama wanavyosema vijana patachimbika. Yaani unakuja dukani kwangu alafu unanikunja, alafu eti unaomba. Huyu bwana ndivyo alivyofanya kwa Mtume, anamkamata Mtume, wayajidhibu nabia jadhbatan qawiya biridai, alafu anamwambia atini min mali llah alladhi a'ta, lete mali za Mungu alizokupa nipe. Na sio kumvuta tu, bali anamvuta mpaka anamuathiri Mtume katika ngozi yake. Anas ibn Malik anayetusimulia kisa hiki anasema fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha na kutabasam. Yani kitendo cha kumfanya mtu akatoa machozi au ala alaqali macho yakabadilika rangi kwa hasira. Huyu mtu kwanza kuomba hajui, alafu hana ustaarabu, alafu kafanya kitu ambacho kinastahiki kwa wengi tunapofikiria kipigo cha mbwa koko, lakini Mtume anacheka, anatabasamu. Thumma amara lahu bilata, na sio kutabasamu tu, Mtume akaamrisha akasema mpeni, akapewa, akaondoka zake. No sorry, no nothing, no thank you. Basi baada ya kupewa angalau angeshukuru, akamwomba radhi, nimekutia alama hapo, sijakusudia, hakuna kitu huyo. Hii ndiyo picha na mfano wa tabia inaitwa alhilmu. Alhilmu, ha lam mim, as-sabr wa kadhmu al-ghayz. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz. Au alhalim alhalimun alkadhimina al-ghayz walafina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Na wallahi tabia nzito, yani ni ngumu kuwa na tabia kama hizi, kwa sababu binadamu ni mtu wa kureact. Wanasema Isaac Newton, likulli fi'lin raddu fi'l, kila action ina reaction. Action hii reaction yake ilikuwa ni mbaya, lakini angalia reaction ya Bwana Mtume, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Khuluq za Bwana Mtume zilikuwa zikimtengeza adui, anabadilika kuwa rafiki kwa sababu ya akhlaq za Bwana Mtume.
Na moja katika akhlaq zenye kuwabadilisha wabaya wetu ni kuwa na hilma kwao wao, ni kuzuia hasira zetu kwao. Mtume yuko Taif. Taif anasema semeni la ilaha illa Allah, ya ahla Taif qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni hivyo tu mtafaulu. Watu wa Taif wakarudisha neno hili la Bwana Mtume, jawabu lake ni mawe. Wakamgonga Mtume kwa mawe, wakampopoa, wakampiga Mtume mawe hata damiyat qadamah. Si mawe ya mchezo, sio kwamba walikuwa wanampiga hasa mpaka damu zikawa zimeenea chini ya nyayo za Mtume zinatiririka. Mtume akitizama kulia kwake anamuona Jibril kishafika. Tena anamwambia Jibril, mimi nimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amri yake nije kutekeleza, siko peke yangu. Wa ma'iya malakul jibal, niko pamoja na malaika wa majabali. Huyu kazi yake ni kuyasarifu majabali na kuyagonga gonga. Sasa kama ulivyopigwa na mawe, sema unataka tuwalipe nini watu waliokupiga kwa mawe? Inshita, yule malaika wa majabali anamwambia Mtume, ukipenda, ukitaka, tabaktu alaihim al-akhshabain, nitawadondoshea watu wa Taif haya majabali mawili yaliyowazunguka, ayil jabalain al-azimain, majabali yote haya ndo mawe, kama walivyokupiga kwa mawe na sisi tuwapige kwa mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na damu yenye kutiririka na mauqifu waliomweka watu wa Taif, akasema la inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, usiwafanye kitu, natarajia katika miti ya migongo yao watatoka watu wataniamini. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi wasamehe watu wangu hawajui walitendalo. In lam yakun alayya bika ghadabun fala ubali, ikiwa hujanikasirikia kipigo hichi, kwa maana kwamba labda umenikasirikia Mola wangu, basi nitakuwa na wasiwasi, lakini kama hujanikasirikia fala ubali, sijali kwa watakachonifanya na walichonifanyia. Hii ndio inaitwa alhilm. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuja Myahudi. Myahudi kweli alimkopa Mtume. Mtume anadaiwa na huyu Myahudi. Akaja Myahudi katika kumfedhehesha Mtume kwa makusudi, akamkamata Mtume nguo zake, akamwambia addi alayya daini ya Muhammad, nilipe hela zangu, deni langu ewe Muhammad, siku zimekuwa nyingi. Innakum ya bani Abdul Muttalib tumatiluna fi duyun, nyinyi Makuraishi kazi yenu nyinyi mnakopa lakini hamlipi, au mnachelewesha madeni ya watu, nipe deni langu. Amemkamata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab alikuwepo katika kituko hiki, akamwambia Rasulullah, murni adribu unuqah, niamrishe nimkate kichwa. Anamfanya hivi mtume wetu, ni sisi wenyewe tupo tunashuhudia tabia gani hizi anafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar, kuna khairi isipokuwa hiyo. Murni bihasni al-ada wa murhu bihusni al-qada, muamrishe, mfundishe namna ya kudai madeni yake, na mimi niusie namna ya kutoa haki za watu wanazodai wenyewe. Kila mmoja katika sisi unatakiwa umpe darsa. Mimi niambie nitoe kilichokuwa kizuri au nitoe vizuri kama nilivyokopeshwa, na huyu mwambie afuatilie madeni yake vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha aseme, mpeni deni lake wa ziada, mzidishieni, sio riba hii kwangu ni kwa utashi wangu. Yule Yahudi akauliza, kwa nini unafanya hivyo? Anasema kwa sababu mtu kila anavyozidi kuwa mjinga kwako, wewe zidi kuwa mkarimu kwake. Tazdadu jahlan azdadu hilman. Akapewa akaondoka zake. Hii ni kitu kinachoitwa alhilm. Lakini hii ndiyo tabia yetu Waislamu ambayo kila tukipekua min dhimni anfusina wa min hawlina wa fi mujtamaina la nakadu nara. Tabia hii hatuioni kwa wengi wetu, hatuioni.
Anakuambia tit for tat, mimi ukinipa nakupa, usicheze na mimi bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha mpaka sahaba zake, wajukuu zake. Huyu hapa Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, jina lake Ali. Katika tarikhi utamwona kwa jina la Ali al-Asghar,